Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amina. Unaona, huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Unajua kuna kamsemo nilikuwa nawaambia juzi watu fulani, nikawa nawaambia haka kamsemo tunakatumia vibaya. Siku hizi mtu yoyote akifa, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda, sijui vitu gani. Lakini hatukuona kitu. Hatukuona imani aliyoilinda, hatujaona vita alivyovipiga duniani ama huu ulimwengu tuliomo ni mapambano. Ndio maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Halafu Mungu haangalii wewe ulikuwa mwanamke. Mungu anahukumu kwa haki kabisa. Hii mimi nilikuwa mwanamke mama, unajua hata Biblia imesema kabisa wanawake ni chombo dhaifu, ni wewe. Lakini katika habari ya imani tunapambana, tunapigana kwa ajili ya kuuteka ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na Biblia inatuambia huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Hauwezi ukashinda ulimwengu huu bila kuwa na imani. Ukiangalia manabii wakubwa wa zamani, angalia mitume wote walipigana vita vya imani. Ndio maana Yesu, Mungu akajua kabisa kwamba bila kuwapa hawa watu mtaji, kianzio cha imani, hawatafanya nini? Hawatashinda. Kwa hivyo ile imani ambayo Kristo ameiweka ndani mwako, iweke katika matendo ili kwamba uweze kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajibu na Mungu anafanya. Nimesahau tu, ningekuja na kitu, ningekuletea mfano tu mzuri. Mfano, tutoe mfano. Mchungaji hapa ana diaba. Mama mchungaji pale ana pipa, si ndio? Huyu kijana hapa ana ndoo ya lita 20. Huyu hapa ana ndoo ya lita 10. Yule pale ana kakisado kale, si ndio? Kalita 5. Yule pale ana kasufuria kadogo. Mimi nimesimama hapa nagawa mahindi. Watalingana? Watalingana? Nani atachukua mengi? Mwenye pipa, si ndio? Nani atachukua machache? Mwenye sufuria pale mwisho. Kwa nini sasa? Kwa sababu chombo chake ni kidogo. Kwa sababu chombo chake ni kidogo. Kwa hivyo mwanamke, kama unataka upokee baraka nyingi kutoka kwa Mungu, imani yako inatakiwa iwe kubwa. Imani ndio chombo tunachoenda nacho kwa Mungu kukinga. Kila mtu humu duniani anamuomba Mungu, hadi mwizi, hadi jambazi, hata wachawi. Hujawahi kuona akiwa amekamatwa, Mungu wangu nisamehe. Wote wanamuomba Mungu, lakini tunapokea kulingana na imani yetu. Nimeenda pale nimekinga, Mungu naomba unipe kiwanja mwaka huu. Na Mungu anasikiliza maombi ya dunia nzima, wanaomba viwanja wako wangapi? Kwa nini akupe wewe? Ni imani yako. Ukiwa na imani kubwa utapokea vikubwa. Ukiwa na imani ndogo utapokea vidogo. Na ukiwa huna imani utaendelea kupiga mark time, unazunguka tu pale pale. Alafu ndo baadaye unaanza kusema hii mama, wengine walishabarikiwa mama, hivyo ni vya kina fulani, hao waachie kina fulani. Maana wanadamu hatukosagi cha kujitetea. Lakini ukweli ni kwamba yeyote yule akiamua kuiweka imani yake kwenye matendo, Mungu yuko pamoja naye. Mungu anafurahishwa sana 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 na mwanaye anayeishi kwa kumtumainia, anayeishi kwa kumtegemea. Kuna mambo mengine ni magumu kwa akili za kibinadamu, lakini kwa imani ni mepesi sana. Niliwahi kwenda kwenye familia moja Dar es Salaam. Pale walikuwa wana tatizo la mtoto, hawana mtoto. Nikafikia pale, lakini kabla miaka 6 nyuma nilikuwa naomba na yule dada. Naomba naye. Akaniambia nimesikia unakuja Dar es Salaam, nikamwambia ndio. Naomba ufikie kwangu. Nikamwambia hamna shida, nikaenda. Sasa katika kuongea pale na mume wake sebleni nini, nikawa nimeongelea habari za imani. Alafu nikasahau, nikaondoka. Kumbe nilivyoondoka yule kaka akaanza kufanya matendo. Maana tunaambiwa imani bila matendo imekufa, si ndio? Akaanza kufanya matendo. Akaenda dukani, akanunua nguo za mtoto, akanunua sabuni, akanunua viatu, akanunua kila kitu unachokijua cha mtoto mchanga. Alafu akanunua maternity kwa ajili ya mke wake, yale magauni makubwa, akaleta nyumbani.
Mwanamke ameenda kumpokea mume wake, ile anafungua gari huku nyuma anakuta vitu vya mtoto. Akajua mume wake ameamua kumdhihaki. Akajua mume wake sasa yale matusi na tukanwa kule kwao, naona sasa yamehamia kwake. Ameamua kufanya kwa vitendo. Yule dada akaanza kulia. Kulia, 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 kulia. Akanipigia simu. Nikampigia mume wake, kulikoni? Akasema, si ulisema ya kwamba imani bila matendo imekufa? Nikamwambia ndio. Nimeamua kuweka imani yangu kwenye matendo. Mke wangu mwezi huu lazima apate ujauzito. Nimemletea maternity. Nataka mtoto wa kike. Nimeleta nguo za kike. Nimekosea wapi? Ikabidi yule dada nikamweleza. Yule dada akabidi kwenda kwa mchungaji wake, analia tena. Mchungaji ndio kuwaita wote, baadaye akasema, aha, kumbe ni hicho Mama, tembea na imani ya mume wako. Basi wakaendelea kuishi, anavaa teneti, anaitwa jina mama fulani, wameishi ndani ya huo mwezi. Nikawa nimefunga na yule dada, nadhani nilikuwa ni siku 30 kama sikosei, au 21. Hatujamaliza ule mfungo. Akaniambia leo najisikia kama nina dalili za malaria, ngoja nikapime kabla sijafika ofisini. Ana gari yake, kaenda, kafika hospitali, kapaki gari nje, kaingia ndani. Kapimwa vipimo vyote, hana ugonjwa. Wakamwambia labda tupime ujauzito. Akamwambia daktari achana na hiyo. Daktari akamwambia hapana, kwa sababu kile unachokielezea kutapika nini na nini, hizo zote ni dalili za ujauzito. Baadaye akasema haya nipime. Kupimwa, ila anaambiwa hongera, una ujauzito. Mtu aliyekaa miaka zaidi ya 7 hajawahi kupata hata ule wa kutoka. Aliacha gari nje, akaenda kupanda daladala. Dar es Salaam daladala ni za kugombania. Akaenda kupanda daladala. Badala aende kazini au aende nyumbani, ananyoosha njia, anaenda, yani kapanda gari yoyote aliyoiona pale, hajui anaelekea wapi. Akakumbuka.